Leo ndio leo kwenye dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Kikosi cha klabu ya soka ya Azam FC kinakwenda kuwakaribisha Yanga SC katika mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, mchezo unaopigwa katika raundi ya 18 ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, mchezo ambao umepewa jina la Dabi. Ndivyo ambavyo unaweza ukasema hivyo kuelekea katika mchezo huu ambao utapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Sasa kuelekea katika mchezo huo tutakupa utabiri wa vikosi vya timu zote mbili, lakini kabla ya kufika huko nikukumbushe ya kwamba uongozi wa klabu ya soka ya Azam FC na Yanga SC umekuwa katika mshikano mkubwa siku hizi mbili juu ya kiungo wa kimataifa wa Tanzania Faisal Salum Abdullah, ama wengi hupenda kumuita Fei Toto, mshike mshike ambao umeshika moto katika mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya nyota huyo wa kimataifa wa Tanzania Fei Toto kuweka wazi ya kwamba amekwisha kutamatisha maisha yake ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Yanga na haijaeleweka bado wapi anaelekea, lakini taarifa zimekuwa zikithibitisha kwamba tayari amekwisha kumalizana na kikosi cha klabu ya soka ya Azam FC na hivyo anatarajiwa kuingia kwenye kikosi moja kwa moja. Sasa tutakuhabarisha katika namna ambavyo inaendelea kuwa kuhusiana na sakata hili, lakini nikuhabarishe tu kuhusiana na kile ambacho tunakitarajia katika mchezo wa leo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kati ya klabu ya soka ya Azam FC dhidi ya Yanga, hususan katika utabiri wa kikosi cha Azam FC ambapo nambari 1 ataendelea kusalia Wilbol Maseke, hasa kufuatia mlinda mlango wao nambari 1 Ali Ahmada kuwa na changamoto, lakini kama atakuwa amekamilisha changamoto zake basi bila shaka Ali Ahmada atakuwa anaanza katika eneo hilo. Watakuwa hapo pia Pasco Msindo pamoja naye Abdalla Khairi Sebo katika nafasi ya ulinzi, bila kumsahau Edward Manyama pamoja naye nyota wa kimataifa huyu wa Azam FC ambaye anacheza katika safu ya ulinzi Mghana huyu Daniel Amo. Viungo atakuwapo Sospeter Bajana, Kenneth Muguna atakuwapo, Hames Akamiko ama James Akamiko anatarajiwa kuwa sehemu ya mchezo wa leo, lakini pia bila kumsahau nyota mpima umri, wengi hupenda kumuita hivyo Kipre Junior. Kwenye safu ya ushambuliaji itaongozwa naye Idris Mbombo pamoja naye Prince Dube. Katika sehemu ya wachezaji wa akiba wanatarajiwa kuwapo Abdul Hamis Sopu, Idi Salman Nado, Hames Kola, Kachwele Binzayo Kangwa na Foba ndio wachezaji ambao wanatarajiwa kuanza katika kikosi cha leo cha klabu ya soka ya Azam FC. Lakini nikukumbushe tu kama Faisal Salum Fei Toto anakwenda kuingia ndani ya kikosi cha Yanga, basi atakuwa katika nafasi ya kiungo wa timu hiyo katika siku zijazo. Huenda mchezo wa leo asicheze kwa sababu tayari hajatambulishwa ndani ya kikosi cha Azam FC, lakini pale atakapotambulishwa bila shaka nafasi yake itakuwa wazi. Endelea kusalia hapa hapa Spotika Online TV. Kama bado hauja sehemu ya familia hii, unayo nafasi ya kuwa sehemu ya familia hii kwa kubonyeza alama ya nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini. Endelea kuwa pamoja nasi kwa kubonyeza alama ya kengele ama notification turn on, ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila wakati zinapopandishwa. Wakati huu unayo nafasi ya kuendelea kushare na kulike content mbalimbali.